Mheshimiwa Rais, kabla sijaongea nichukue fursa hii kwanza kukuomba msamaha wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi, wananchi kwa ujumla na Mheshimiwa Bonnah Kamoli na Mbunge Zungu kwa mabaya tuliyowafanyia wakati tupo upinzani. Naomba sana unisamehe. Mheshimiwa Rais, katika manispaa yetu uliingiza miradi takriban ya soko la Kisutu, machinjio ya Vingunguti, hospitali ya Kivule. Ukaingiza bilioni 17.6, ujenzi wa daraja la Ulongoni bilioni 4.3, ujenzi wa daraja la Zimbili, na uliingiza takriban bilioni 115 ya barabara za DMDP. Nisikufiche Mheshimiwa Rais, miradi hii yote ilikwama kwa maelekezo kwamba tukiifanya sisi kama UKAWA tutakupakiki wewe Rais Magufuli, ilibidi na sisi tutii tukakuhujumu. Kwa naomba unisamehe sana. Baada ya halmashauri ya manispaa ya Ilala sisi kurudi na wenzangu, miradi hii yote tukaikwamua na hivi sasa ipo kwenye maendelezo na mingine imeshakamilika. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Rais, lililotuma sisi tukawa upinzani, kulikuwa na mikopo ya asilimia 10 ambayo mikopo hii ilikuwa haitoki na wala wananchi hawaijui 2010 hadi 2015. Ulipoingia ukaagiza itoke mikopo takriban bilioni 10, na hapa nimpongeze mkurugenzi, pesa hizi zimewafikia wananchi wa kawaida, mamalishe na bodaboda. Magufuli oye! Lakini lingine Mheshimiwa Rais, ambalo lilitufanya mimi na wenzangu tutoke nchi hii, kulikuwa na gap kati waliokuwa nacho na wasiokuwa nacho. Hivi sasa hujui kama Zungu ana hela au Bonnah ana hela. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Rais, kubwa zaidi tukopo tunajiuliza kwa nini watoto wa Oysterbay na Masaki hawa hawawi panyarodi, watoto wa kimaskini wanakuwa panyarodi. Tukagundua na tukawa tunahubiri 2015 kwamba tutahakikisha mkitupa nchi sisi kama UKAWA elimu itakuwa bure. Nikupongeze sana. Baada ya kuchukua nchi na kweli elimu ukaitoa bure, watoto wa kimaskini wanasoma shule za serikali bila shilingi 100. Magufuli ole! Na kwa faida tu ya wananchi, Manispaa ya Ilala imejenga takriban madarasa 100 katika watoto wafaulu takriban 23. Kazi hiyo umeifanya Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana, na hiyo ndio ilotufanya sisi turudi. Lingine tukopo tunasema viongozi wa serikali walikuwa kama Mavasco da Gama, kazi yao ni kuvumbua nchi, wanasafiri kwenda Ulaya. Lakini umetuhakikishia miaka 5 Ulaya yako imekuwa ni Chato. Mungu akubariki na akupe umri mrefu sana, uendelee kurudi. Lakini Mheshimiwa Rais, la mwisho nikae chini nitoe shukrani za dhati kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya Mama yangu Sophia Mjema na baba Kulwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyekuwa. Hawa walitaka kuivunja manispaa ya Ilala kutokana na miradi haiendi, lakini baada ya kujiuzuru miradi hii inakwenda. Na kuomba sana Mheshimiwa Rais, kwa nia njema utusamehe mimi na wenzangu kwa mabaya tuliyofanya na tuliyofanyia dada Bonnah. Nikuhakikishie kata 13 jimbo la Segerea zinakuja CCM na Bonnah atashinda kama kufa na binadamu. Nisamehe sana Mheshimiwa Rais.
Haya, flyover Tazara Ubungo. Ndio. Standard gauge je? Ndio. Hospitali na zahanati? Ndio. Shule bure kwa wanafunzi? Ndio. Magufuli jembe. Linalima, linalima, lima, linalima. Magufuli jembe. Linalima, linalima, lima, linalima. CCM jembe. Linalima, linalima, lima, linalima.
Shukuru pia meya aliyekuwa wa chama kingine aliyeokoka na kurudi CCM. Ndugu zangu wanasegerea na ndugu zangu wana Ilala, ameeleza wazi kwamba walipoingia madarakani na watu wa Dar es Salaam mkawachagua, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwakwamisha wana Dar es Salaam katika maendeleo. Nimesikitika sana kwa sababu nilikuwa ninajua hayo yanafanyika, lakini ninamshukuru huyu kwa sababu amekiri na ametubu. Naomba Mwenyezi Mungu amsamehe kweli kwa dhambi alizozifanya, na tuendelee kuwaombea wale ambao bado wanafikiria kwamba maendeleo maana yake ni vyama. Na ndiyo maana nimekuja hapa nimesema vyama vyote oye. Ilala oye! Hebu tushangilie, tupige miruzi na kunu. Wakina mama, hebu tupige vigelegele kwa kishindo.
Tutashinda.